Mchango wetu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya hayupo hapa, lakini kwa niaba ya kamati itachangia shilingi milioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa jiko hilo. Lakini mimi kama rafiki yako na katibu wa kamati hiyo nitaongeza mchango wa milioni 1, kwa hiyo jumla tutachangia milioni 2. Asante sana.
Yes, applause Darcy. So the Department of Security together.
Kwenye jamii yetu kuna walemavu, na sasa walemavu hata kama hakutambulishwa sasa hivi, lakini wapo. Niko tayari kuchanga shilingi 50,000 kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Asante.
Asante mgeni rasmi. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Selemani Mayani. Kwa niaba ya Thomas Nyahende anapenda kuchangia mifuko 5 ya simenti ambayo ni thamani ya shilingi 100,000. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Asante. Kwa majina naitwa Ibrahim Zuberi, ni mwakilishi kutoka idara ya ujenzi. Sisi tunachangia 100,000 taslimu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Daniel Misoji, ni meneja Nyumba Salama Serengeti. Kwa niaba ya shirika la Hope for Girls and Women Tanzania, tungekuwa na mkurugenzi wetu leo, lakini bahati mbaya amekuwa na majukumu mengine Butiama, kwa hiyo hajaweza kushiriki. Kwa niaba ya shirika tunachangia 200,000 taslim.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya shirika la GES, Girls Education Support Initiative, tunachangia mifuko 5 ya simenti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Kwa majina naitwa Henry Jose Sunguro. Nimeweza kufika hapa kwa taarifa moja kwamba mgeni rasmi ambaye ni huyu bwana yupo katika tukio hili. Nilikuwa nikimsikia kwamba anatenda na anafanya mambo makubwa. Kama kijana nikawiwa kuja kusikiliza angalau hata speech yake. Kwa sababu ugeni huu sikuweza kujiandaa, ninaahidi kumsupport mifuko miwili ya simenti na nitaileta mimi tarehe 19. Lakini kwa kusema hayo, mimi ni miongoni mwa vijana ambao wapo katika mapambano wa kuweza kulijenga taifa katika misingi na kuonyesha nia ya serikali. Pia nipo pale halmashauri najitolea kama kijana ambaye amemaliza masomo yake na kuweza kufanya mafunzo ya vitendo, nipo pale halmashauri.
10 ya sementi.
Kwa majina naitwa Enos Danieli, mfanyabiashara mdogo katika mji wa Mugumu. Nimewiwa baada ya kuona kama jina langu halitajwi kwa wakati, lakini nikakumbuka neno moja aliwahi kuniuliza Andrea. Andrea aliwahi kuniuliza swali moja. Enos, kwenye mapato yako kuna wakati unatoa sehemu kwa ajili ya kusaidia jamii? Hicho kitu kimenisukuma. Nikasema nakaaje wakati nakumbuka hilo swali? Nimekuja hapa kutoa shilingi 300,000 taslimu na nitaikabidhi kwenye ofisi. Asante.
Kwa majina anaitwa Paul C. Msamba, ni mwakilishi wa mkuu wa shule ya sekondari Mugumu. Nimetumwa na mkuu wa shule tutoe ahadi ya shilingi 100,000 na mwisho wa mwezi atakuja kuchukua Mr. Surusi. Lakini licha ya kutumwa na mkuu wa shule, mimi binafsi nitatoa hela yangu kuchangia maendeleo kwenye shirika hili shilingi 20,000 leo. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya mkuu wa shule ya Serengeti, Mr. Hamisi Maratati, tachangia mifuko miwili ya simenti.
Serengeti, naomba Hamisi tumuongezee iwe mitano, maana Hamisi meti wangu huyo, tumefundisha wote, tumekula chaki wote. Yeye alikuwa anafundisha art, mimi nafundisha physics na mathematics, lakini Anafundisha vizuri na ameinua sana elimu yetu kwa kujali. Nafikiri wote mnajua. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu Tabitha Mgini, ni afisa elimu maalumu wilaya ya Serengeti. Mimi ni miongoni mwa maafisa ambao wanashughulika na watu wenye mahitaji maalum. Kwa kuwa Surusi tumekuwa naye, nikionana naye katika ofisi yake, tukiwasiliana namna gani ya kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum na njozi zao zinaenda kukidhi au kupunguza changamoto walizonazo watu wenye mahitaji maalum. Na mbele yetu nikiona katika lile kundi la kikundi cha furaha, ninafurahia sana kuwaona watu hawa wamejumuishwa katika taasisi hii ya World Changer. Hivyo basi na mimi pia kwa kusapoti juhudi zao na kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum pamoja na wanafunzi wengine wasio na mahitaji maalum, ninatoa lori moja la simenti, lori moja la mchanga, samahani, mchanga trip moja.
Jamani, nafikiri mmefurahi, si ndio jamani? Kutoa roli moja ya sementi. Bwana ni mwema wakati wote. Mimi naitwa Mr. Pius Muhindi, ni rafiki yake na Mr. Nyasao, na ukizingatia kwamba Nyasao pia ni mwalimu wa mke wangu. Wengi watajiuliza maswali kwamba inakuwaje bwana mdogo namna hii alafu awe mwalimu wa mke wangu. Kimsingi ndivyo ilivyo, na kwa sababu tulishatoa mchango tayari katika idara ya ujenzi, tumekwisha kutoa mchango wetu, lakini mimi binafsi nimewiwa kwa sababu ya Nyasao ni rafiki yangu, nikaona nije muunge tena kwa shilingi 50,000. Asanteni sana.
Bwana ni mwema na wakati yote. Naitwa Scholastica Weston, naitwa Sikitu pia, ni mkurugenzi wa Serengeti Home Decoration. Ukiziona tenti hizi umeniona mimi. Napenda kuchangia shirika hili shilingi 100,000 taslimu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Niliyosimama mbele yenu ni naitwa Afande Titus, natokea ofisi ya dawati la kupinga ukatili wa kijinsia, lakini Mr. Serusi naona alitusahau mpaka ikabidi tuje wenyewe, lakini siko peke yangu, niko na madamu wangu hapa Sijali. Sisi ndio tunaopambana na ni wadau wao wakubwa katika shughuli zinazoendelea. Kwa niaba ya ofisi ya dawati wilaya Serengeti, tunaahidi tunatoa mifuko 5 ya simenti.
Bwana ni mwema. Naitwa Nyeura, ni mzazi na mlezi, nimake ninao mabinti wawili wanaohitimu hapa, lakini pia natoka ofisi ya mganga mkuu wa wilaya na ratibu ya ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi ikiwemo World Changer. Mimi natoa mifuko 5 ya simenti.